Chagua mkoa wa Singida kuwa miongoni mwa mikoa minne ya kimkakati katika uzalishaji wa mazao ya kilimo.
Ni sauti ya mkuu wa mkoa wa Singida Peter Serukamba akizungumza katika hafla ya ufunguzi wa kongamano la uzinduzi wa msimu wa kilimo 2023 hadi 24 lililofanyika katika uwanja wa halmashauri ya wilaya ya Iramba mkoani Singida.
Niwapongeze sana kwa maandalizi mazuri mliyofanya kwa ajili ya kuandaa na kufanikisha kongamano hili muhimu kwa ukuaji wa sekta ya kilimo na uchumi wa mwananchi wetu wa Iramba, Singida na taifa kwa ujumla. Nimekagua bidhaa na huduma zinazotolewa. Niwapongeze wadau kwa bidhaa na huduma zilizo bora zinazoendelea kutolewa mahala hapa. Aidha, nimefahamu kuwa kongamano hili limehudhuriwa na jumla ya wadau 21, wakulima zaidi ya 500, taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali, wakulima na wananchi ambao umati wenu unaonyesha kuwa kweli mna dhamira ya dhati kusaidia kuleta maendeleo katika wilaya yetu na mkoa wetu kwa ujumla. Sote tunafahamu kuwa sekta ya kilimo na mifugo inachangia zaidi ya 75% ya uchumi wetu wa wananchi wa Iramba, mkoa na taifa kwa ujumla. Kushiriki kwenu kunaonyesha nia ya dhati kuunganisha juhudi na kuleta mageuzi katika kilimo na ufugaji wetu. Ninatoa shukrani za kipekee kwenu nyie wote. Katika miaka mingi iliyopita, mkoa wetu wa Singida haukuwahi kufikiriwa kuwa ni sehemu muhimu kwa ajili ya shughuli za kilimo kutokana na asili yake ya ukame. Desturi hii ilisababisha shughuli za kilimo kukosa tija na matokeo chanya. Kwa muda mrefu wakazi wa mkoa wa Singida wakaendelea kuishi kwa kipato duni na hali ya uchumi wa mkoa kuwa chini sana. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na jemedari wetu shupavu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akauchagua mkoa wa Singida kuwa miongoni mwa mikoa minne ya kimkakati katika uzalishaji wa mazao ya kilimo cha alizeti ili kupunguza nakisi ya mafuta ya kula yanayozalishwa hapa nchini ili kupunguza matumizi ya fedha nyingi za kigeni zinazotumika kuagiza mafuta nje ya nchi. Kwa maono hayo ya Mheshimiwa Rais, ambapo kupitia wasaidizi wake ngazi ya wizara husika na sisi katika mkoa tulijitahidi kusimamia utekelezaji wake. Ili kutimiza ndoto hii, Mheshimiwa Rais aliongeza jitihada katika uwekezaji katika sekta ya kilimo kwa kuongeza bajeti ya kilimo kutoka bilioni 291.1 alipoingia madarakani hadi bilioni 970.8, sawa na ongezeko la 300% kwa lengo la kuimarisha utafiti, upatikanaji wa pembejeo za kilimo, kuimarisha huduma za ugani na upimaji wa udongo, kuimarisha kilimo cha umwagiliaji, kuboresha na kuimarisha miundombinu ya hifadhi ya mazao ya masoko ya kilimo, kutoa ruzuku ya mbolea, mbegu na pembejeo. Kipekee katika mkoa wetu wa Singida, sasa hivi Wizara ya Kilimo ina miradi zaidi ya 92 iko kwenye kuchakatwa ya umwagiliaji. Miradi hii yote itakapokuwa tayari, mkoa wa Singida tutamwagilia hekari 160,820, ambao ni sawasawa na hekari karibia 400,000. Maana yake ni sawasawa na ukubwa wa wilaya yote ya Iramba. Maana yake ni nini? Tutakapofanikiwa kuanza kumwagilia eneo lote hili, maana yake wakulima wa Singida watalima mara tatu kwa mwaka. Ninayo hakika ndoto ya Rais kuhakikisha mafuta ya kula yanazalishwa Singida itafanikiwa. Lakini pia ninayo hakika tutaondoka kwenye umaskini kama mkoa wa Singida. Lakini pia ninayo hakika mkoa wa Singida kwa mtu mmoja mmoja ataondokana na umaskini. Na hii sasa itakwenda kutokea katika kipindi kijacho, muda mfupi sana. Ndugu wadau, katika kutimiza malengo hayo ya kitaifa na kimkoa, wilaya hii ya Iramba imenufaika kupata ruzuku za mbegu za alizeti aina ya rekodi tani 75 ya thamani ya shilingi milioni 337. Pia wilaya imepatiwa pikipiki 34 kwa ajili ya maafisa ugani wa kata zote 20. Aidha, wilaya hii ya Iramba imepokea maafisa ugani 18 ambapo wataalamu wa mifugo 12, kilimo 6 pamoja na wataalamu wa umwagiliaji kutoka Tume ya Umwagiliaji ambao wako watatu. Mheshimiwa Rais ameleta mbolea ruzuku ambapo katika msimu uliopita Iramba ilisambaza tani 539. Mwaka huu mpaka sasa wakulima wa Iramba wanasambaziwa mbolea tani 475 na kazi ya usambazaji inaendelea. Na hapa naomba nitoe maelekezo mahususi kwa wakuu wa wilaya wote wa mkoa wetu. Niwaombe ndugu zangu waheshimiwa wakuu wa wilaya, tuhakikishe mbolea zote za ruzuku zinafika kila kata katika mkoa wetu wa Singida. Na kazi hii lazima ianze wiki inayoanza wiki ijayo. Niwapongeza wale ambao wameanza kuleta mbolea zao katika mkoa wetu, lakini tunataka mbolea ipatikane mpaka kwenye senta ya kata ili wananchi wetu wote safari hii watumie mbolea hii za ruzuku ambazo zimeletwa na Mheshimiwa Rais. Kwa sababu nia yangu ni kutaka kuwaomba wana Iramba na wakulima wa Singida, lazima tuongeze eneo la kulima. Kama mwaka jana ulilima ekari 1, mwaka huu lazima ulime ekari 2. Kama ulilima ekari 5, lazima uongeze angalau ziwe 7 ama 8. Maana yake ni nini? Tunataka tuongeze uzalishaji, tunataka tuwe sehemu ya ghala la chakula, tunataka watu wetu waondokane na umaskini, lakini tufikie malengo mahususi ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha mafuta bora ya kula yanapatikana mkoani Singida. Na tunafanya haya kwa sababu Mheshimiwa Rais ameleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa mabwawa ya umwagiliaji katika wilaya ya Mkalama na Manyoni pamoja na ukarabati wa miundombinu ya umwagiliaji katika wilaya za Iramba, Ikungi, Singida na Manyoni. Tunavyoongea sasa, mradi mkubwa wa umwagiliaji wa pili kwa ukubwa nchini Tanzania unatekelezwa pale Mkalama. Maana yake ni nini? Watu wa Mkalama wanakwenda kutoka kwenye lindi la umaskini. Wizara ya Kilimo kwa mshikamano na juhudi kubwa za wakulima wetu wa Singida, msimu huu wa 2022/23 ulikuwa na mafanikio makubwa kwetu kama ifuatavyo. Moja, mkoa wa Singida umefanikiwa kuzalisha 50% ya mafuta ya alizeti yote yaliyozalishwa mwaka huu hapa nchini. Maana yake tuna uwezo wa kwenda mpaka zaidi ya 80%, na ninayo hakika mwaka huu tutafika huko kwa sababu tumedhamiria. Pili, mkoa wetu wa Singida ulifanikiwa kuzalisha vizuri mazao ya chakula. Singida haikuwa miongoni mwa mikoa ambayo haijitoshelezi chakula msimu huu uliopita. Kujitosheleza kwa mahitaji ya chakula ndani ya mkoa na kuuza nje ya mkoa unapaswa sasa kuwa ndio mwelekeo wetu na shabaha ya uzalishaji wetu, kubadilisha mazao ya chakula na kuwa ya kibiashara. Sasa hivi duniani hakuna zao ambalo sio la kibiashara. Kila zao ni biashara. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuongeze juhudi za kulima. Kila zao unalolima utapata chakula, lakini pia itakuwa ni zao la biashara. Tatu, tumefanikiwa kupunguza upungufu wa mafuta ya kula nchini na kufanya zao la alizeti kuwa moja ya mazao yatakayozalishwa kutosheleza mahitaji ya wilaya, mkoa na taifa. Nne, tumefanikiwa kutengeneza ajira zaidi ya vijana na wanawake katika sekta ya kilimo na mazao ya kilimo. Ukipita kando kando ya barabara na kuuzia Shelui, kuanzia Shelui mpaka Manyoni, utashuhudia akina mama na vijana wakiuza mafuta ya kula, vitunguu, asali, kuku bora wa Singida na mayai. Mwisho, tumefanikiwa kuhakikisha upatikanaji wa malighafi kwenye viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo na mifugo. Ndugu wadau, naomba nichukue fursa hii kuwapongeza wakulima wa mkoa wa Singida kwa mafanikio haya makubwa ambayo tumekwisha yapata katika msimu wa kilimo uliopita. Lakini tusibweteke na kutosheka. Nilete ombi kwenu la kuongeza juhudi zaidi, na bado ipo kazi kubwa mbele yetu ya kufuta na kubadili historia ya mkoa wetu katika uzalishaji wa mazao ya kilimo. Tunaenda kuandika historia mpya ya kuongoza uzalishaji katika mazao ya chakula, mazao ya biashara na ufugaji. Tukianzia na alizeti katika Afrika ya Tanzania itakuwa kuwa kinara na ikitajwa alizeti ya Tanzania. Singida ndiyo iwe makao makuu ya alizeti hiyo. Hili linawezekana. Ninawaomba kuanzia leo tuungane kwenda kuandika historia mpya ya mkoa wetu. Ndugu wadau, mkuu wa wilaya amenieleza kuwa siku ya jana mlikutana Kila mdau ameweka ahadi ya azimio la kutoa mchango wake wa kushiriki katika mkakati wetu wa kuongeza tija katika uzalishaji. Nimeona kauli mbiu ya kongamano hili ni kanuni bora za kilimo, mifugo na uvuvi wa uzalishaji wa tija. Hii ina maana kila mmoja wetu ni mshiriki katika kufikia lengo la taifa kuhakikisha kilimo kinakuwa kwa 10% tunapofika 2030. Kilimo kikikua kwa 10%, nchi itapunguza umaskini kwa 100%. Lakini pia kipekee sana, naomba wadau wawili niwapongeze kwa kuamua kuongeza thamani au kuleta viwanda Tanzania. Moja, niwapongeze watu wa Minjingu kwa kuamua kuongeza aina mpya ya mbolea na kukuza kiwanda chao. Kiwanda kwa kukua maana yake ni ajira, maana yake ni kodi. Lakini pia tunasevu fedha nyingi ambazo tunaagiza mbolea kutoka nje ya nchi. Mbili, niwapongeze kiwanda cha Itracom Fomi kwa kuamua kuwekeza pale Dodoma, kiwanda kikubwa ambacho kitaongeza ajira ya Watanzania, lakini pia tutasevu fedha nyingi za kigeni ambazo tunazitumia kwenda kuleta mbolea kutoka nje. Lakini pia aina ya mbolea wanayoitengeneza ni mbolea inayokuza uhai wa afya ya udongo. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kazi kubwa ya kuja kuwekeza Tanzania. Na yote haya ni mafanikio ya sera mahususi za rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Alipoingia madarakani, Rais Samia alisema maneno yafuatayo akiwa Nairobi: nimekuja nataka kuifungua nchi, nataka watu wafanye biashara, nataka uwekezaji Tanzania. Na sasa Tanzania itakwenda kuwa kinara wa uwekezaji katika upande wetu huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na haya yanawezekana kwa sababu tumepata rais ambaye ana walk the talk, anayoyasema anayatekeleza, anawakaribisha wawekezaji. Mazingira ni mazuri ya uwekezaji Tanzania, na ndio maana sasa unaweza ukaona viwanda vingi vinaanza kuja Tanzania, na hasa kwenye mazao haya ya kilimo. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametutaka tuwe ghala la chakula kwa Afrika, na ndio maana unaweza ukaona uwekezaji huu mkubwa kwenye umwagiliaji. Nia yake ni kutaka Tanzania iwe ndio kimbilio la chakula katika ukanda wetu huu wa Afrika. Wilaya ya Iramba inazo fursa nyingi sana katika kilimo na ufugaji. Kila mdau ajiangalie ni sehemu gani mchango wake unahitajika, na sisi tuwakaribisheni nyote kushiriki nasi katika mkakati wetu huu wa taifa na kimkoa katika kuinua na kuboresha maendeleo ya kilimo. Ndugu wadau, mtu mmoja aliwahi kupata kusema yafuatayo: ni rahisi kusema ila ni kazi kutenda. Ni rahisi kukosoa, ni kazi kutengeneza. Wengine tuwaache waseme, Singida tutende kwa vitendo. Mheshimiwa Rais ametuagiza na kututuma kazi. Naombeni wana Singida tukutane kazini. Nitamke sasa kuwa nimezindua rasmi msimu wa kilimo wa 2023/24 mkoani Singida hapa wilayani Iramba. Asanteni sana kwa kunisikiliza.